Nakumbuka mara ya kwanza mliponipa taarifa ya kuanzishwa taasisi na wosia ambao ameutoa ndugu yangu, rafiki yangu marehemu Lowassa, kwa kwamba angelifurahi sana ikiwa mtanichagua mimi niwe mwenyekiti wa taasisi hii. Mwaka 2000 wakati nagombea urais wa Zanzibar, katika zile harakati za kwenda kwenye Halmashauri Kuu ya Taifa, pake pale ulikuwa unapigiwa kura, sio? Safari ya kutoka ya kwenda pale ilianzia nyumbani kwake, manake yeye ndio ananikaribisha kwake pale, akamwambia bwana, kesho asubuhi njoo nyumbani tukae. Akanipa ushauri mkubwa sana, na naamini kwamba ushauri alionipa siku ile ndio ulionisaidia mimi kupitia dharuba yote ile mpaka tukamaliza shughuli hizi. Kwa hivyo mimi simsahau, sitaweza kumsahau hata kidogo. Alikuwa ni mtu mwema, mtu anaopenda wenziwe, mtu anapenda kushirikiana na wenziwe. Sasa watu kama hao mimi huwa wananivutia sana, kwa sababu dunia ya leo ni dunia ya mashirikiano, sio dunia ya mifarakano. Mifarakano iko mingi nje, lakini wakishafarikiana wanakaa kitako, wanazungumza, wanazungumza kutafuta suluhu ili waende vizuri. Kwa hivyo marehemu Edward Lowassa alikuwa ni mtu aina hiyo, na akawa mvuto mkubwa sana kwangu mimi. Ndio maana mlipokuja kuniarifu kwamba ameacha wasia huu, nikakwambia basi tutafanya, kwa sababu urafiki una mwanzo, lakini urafiki mzuri una mwanzo, hauna mwisho. Ndio. Hata ikiwa bahati mbaya mwenzio mmoja katika marafiki wale ametangulia mbele yake, waliobaki bado wana jukumu la kukaa wakafikiria na wakakumbuka, wakaombea dua. Maana ndio tunavyotakiwa tufanye hivyo. Yes. Na kwa sababu hakuweza kuendelea kushirikiana na wao, basi wale walioacha duniani ndio ni vizuri kuendelea kushirikiana nao. Mfano huu ni mzuri ni huu, una rafiki yako ambaye mnafahamiana vizuri, mnazungumza, mshauriana, ameondoka, ameacha familia, familia ya watoto wadogo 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 wadogo. Sasa ni wajibu wako wewe uliobaki kuuliza, je, na kuangalia wanakwendaje watoto, wanaendelea kusoma, shughuli zao zikoje. Kama kuna tatizo basi wewe uingie kati useme, hapana, hili basi tutafanya hivyo, tutasaidiana hivi. Huo ndio urafiki. Urafiki sio kukaa kwenye vikao tu alafu mkitoka hapa basi mambo yameisha, sio.
Naomba ofisi hii ifanyike kuwa smart area. Kama kijeshi watu nasema there is a smart area. Watu wajue hivi tulikuwa tunafikiri Lowassa hayupo, kumbe yuko mioyoni mwa watu. Kuitengeneza kitu kinaitwa foundation. Mimi sikujua huyu mtoto na yule bwana wana mawazo ya kutosha sana. Mimi sikujua leo watafanya kitu kikubwa ambacho nimekiona machoni kwangu. Nimekuta ile ubao pale, nimeona hapa, Nimeingia ofisini, nimeona hii notebook hapa, Edward Lowassa Foundation, nimeona kalamu Edward Lowassa Foundation. Ni mawazo ya mwanzo ya kufanya ofisi hii iwe smart, kama yeye mwenyewe alivyokuwa smart. Kuvaa yale mashati meupe yale, ingekuwa ni mimi, ingekuwa kila siku mzee, mbona hapa kuna doa, mbona hapa kuna doa. Lakini yeye alikuwa very smart, na sio tu kwa mavazi, alikuwa very smart kwa akili yake. Kwa hiyo mwenyekiti, najua ulifahamiana naye sana sana, tena kama ingekuwa na wewe unaitwa fulani Lowassa, ilikuwa ndio wakuchomekea hivyo. Lakini ninakufahamu. Very intelligent, mtulivu, horopoki horopoki maneno. Tuimarishe hii foundation ya Mheshimiwa Lowassa. Mlipokuwa mnasema mambo mengine yaanze ya foundation na nini au fundraising, mimi nilikuwa naandika hapa zile kamati mlizokuwa mnasema, nilikuwa na joke tu hapa: miradi ya fedha, miradi ya ujenzi, miradi ya elimu, miradi ya mawasiliano na mahusiano katika habari, ambalo linaweza kuwa sasa kuitangaza hii kama wengine mlivyomalizia sasa hivi. Lowassa lazima itangazwe. Wengi hawamjui, watoto wadogo nini, lakini ukiitangaza kwenye umma, watu watachangia, watu wanaona ni jambo bora, na tutakwenda katika msingi mzuri.